Wizara ya Afya, Mheshimiwa
Na Mheshimiwa Aisha Rose Matembe anasema tatizo la watoto wanaishi kwenye mazingira hatarishi linazidi kuwa janga la kitaifa, huku jitihada za kulikabili tatizo hilo likionekana kutopewa kipaumbele, ambapo hali ni mbaya katika majiji makubwa kama Dar es Salaam, Mwanza na Mbeya. Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha kampeni ya kitaifa kukabiliana na tatizo hilo?
Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeandaa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 ambao utaisha 2021-22, ambapo miongoni mwa shabaha zake ni kuhakikisha watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, wakiwemo watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, wanapata huduma stahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ina mpango wa kuwaunganisha watoto hawa na familia zao, na pale itakapobainika kuwa wazazi hawapatikani, watoto hawa wataunganishwa na familia za kuaminika, wakati taratibu nyingine za kudumu zikiendelea kufanyiwa kazi na mamlaka husika, ikiwemo utaratibu wa malezi ya kambo, kuwasili au kuwapeleka katika makao ya watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kushirikiana na wadau imefanya utafiti ili kubaini idadi ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani katika mikoa 6 nchini, kwa maana mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Arusha na Iringa, ambapo jumla ya watoto 6393, wanaume wakiwa 4865 na wanawake 1528 wametambuliwa. Watoto waliotambuliwa walipewa huduma za chakula, malazi, mavazi na matibabu, na kati ya hao ambao walitambuliwa watoto 930 waliunganishwa na familia zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kushirikiana na wadau imeandaa mwongozo wa utambuzi wa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na kuwaunganisha na huduma. Katika kipindi cha Julai 2017 hadi Juni 2018, jumla ya watoto 864,496 walitambuliwa kuwa wanaishi katika mazingira hatarishi katika mikoa yote nchini kasoro mikoa ya Lindi na Ruvuma.
Mheshimiwa Asha Rose.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa takwimu zinaonyesha miji mikubwa nchini inaongoza kwa idadi kubwa ya kuwa na watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha kampeni ya kitaifa ili kuwalinda watoto hawa na kuhakikisha wako katika mazingira salama? Swali la pili, kwa kuwa chanzo kikuu cha watoto wanaoishi mitaani ni njaa katika familia na kukosekana kwa maadili mazuri katika jamii. Je, serikali ina mpango gani wa kukazia sheria zetu na kuhakikisha kwamba wazazi na walezi wanawajibika katika malezi? Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Aisha Rose Matembe kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo amekuwa anafuatilia kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania wanapata haki na ustawi ndani ya nchi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyojibu katika swali langu la msingi, sisi kama wizara tulianza katika hatua ya awali kwa kufanya tathmini ya ukubwa wa tatizo ndani ya nchi yetu, na kwa kupitia mpango mkakati ambao nimeuelezea wa kutokomeza ukatili jinsia dhidi ya wanawake na watoto, tumeanza sasa kazi ya kwenda hatua ya pili ya kuanza kuwaunganisha wale watoto ambao tuliweza kuwabaini wanaishi mtaani na baadhi ya familia yao sawa. Lakini tumekuwa tunaendeleza kampeni mbalimbali ndani ya mikoa mbalimbali ya kuweza kuwatambua watoto hawa na kuwarudisha katika maeneo yao ya makazi, lakini vile vile kuendelea kutoa elimu kwenye jamii kuhusiana na masuala ya matunzo ya watoto. Kuhusu swali la pili la kukazia sheria, tuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009, na katika sheria hii imeweka msisitizo ya haki za msingi za watoto ambazo ningependa bunge lako tukufu nalo lizifahamu. Watoto wana haki takribani 5 ambazo zimeainishwa kisheria. Mtoto ana haki ya kuishi, Mtoto ana haki ya kutunzwa, mtoto ana haki ya kuendelezwa, mtoto ana haki kushirikishwa katika maamuzi yanayomhusu, na mtoto ana haki ya kutobaguliwa. Kwa hiyo, kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria hizi, haki za mtoto ziko zimeainishwa vizuri sana. Kikubwa ambacho tumeendelea sisi kama wizara kusisitiza ni kuweka misingi ya kuwasisitiza wazazi kuhakikisha kwamba wanazingatia misingi hii ya haki ya watoto na kuimarisha misingi ya familia.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Edwin Sannda.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya wananchi wa Kondoa mjini, sasa naomba swali lao namba.
Naam, swali la Mheshimiwa Edwin Sannda, Kondoa Mjini, anasema halmashauri ya mji wa Kondoa imepata eneo la iliyokuwa kambi ya ujenzi wa barabara ya Mela Bonga Ipale Kolo kwa ajili ya uanzishwaji wa chuo cha VETA. Je, lini azma hiyo ya serikali itatekelezwa?
Edwin Mgate Sannda, mbunge wa Kondoa Mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa ajili ya kuandaa rasilimali watu itakayotumika katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuimarisha uchumi wa viwanda. Hivyo, ujenzi na uboreshaji wa vituo vya mafunzo ufundi stadi unaendelea kupewa kipaumbele katika mipango ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na mpango wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi vya mikoa na wilaya kutegemeana na upatikanaji wa fedha. Lengo ni kila mkoa na wilaya kuwa na chuo cha ufundi stadi. Aidha, serikali kupitia mradi wa kukuza stadi za kazi, yani Education and Skills for Productive Jobs ESPJ, inaendelea na ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya wananchi FDCs, ikiwemo chuo cha maendeleo ya wananchi Munguri kilichopo wilaya ya Kondoa ili kuongeza fursa na ubora wa mafunzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na ombi la Mheshimiwa mbunge mwezi Aprili 2018, serikali ilipeleka wataalamu wake katika kambi ya ujenzi wa barabara ya Mela Bonga iliyopo Kolo wilayani Kondoa kwa lengo la kukutana na halmashauri na kufanya ukaguzi wa awali wa eneo ili kuona kama miundombinu iliyopo inakidhi kuanzisha chuo cha elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA. Kufuatia tathmini hiyo, ushauri ulitolewa kwa majengo yaliyopo yanahitaji maboresho na ukarabati mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili majengo hayo yaweze kukarabatiwa na kuanzisha chuo cha elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA, ni jukumu la halmashauri husika kupitia vikao vyake kuandika barua ya kuomba wizara kutumia majengo hayo. Hivyo tunasubiri barua ya halmashauri husika kuruhusu VETA kutumia miundombinu hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea na jitihada hizi, nashauri wananchi wa wilaya ya Kondoa kuendelea kutumia chuo cha maendeleo ya wananchi Munguri.
Mheshimiwa Sannda.
Nakushukuru Mwenyekiti. Nichukue fursa hii kushukuru na kupongeza majibu mazuri ya serikali, na pia niseme tu kwamba ushauri wa kuendelea kutumia chuo cha Munguri kilichopo sasa tumeupokea na tunaendelea kuutumia. Niseme tu uwepo wa VETA utaongeza sana na kupanua wigo wa fursa za elimu ya ufundi ili kuendeleza azma yetu ya viwanda, lakini sio tu hivyo, lakini pia kuongeza ajira kwa vijana. Swali, je, serikali imejipangaje kuhakikisha maboresho haya mliyoyasema yanaingizwa kwenye mpango na bajeti ya VETA ili azma hii itekelezwe kwa haraka? Lakini pia niseme azma ya kuwa na VETA.
Mheshimiwa, endelea na swali lako la pili.
Swali la pili
Umuhimu wa VETA kila mtu anaojua.
tayari, swali la pili na VETA na sasa Kondoa ni halmashauri ya mji, ina hadhi hiyo, itaongeza tija kubwa sana kwenye kuchangamsha uchumi wa Kondoa. Swali, je, serikali inatupa commitment gani ya kuhakikisha inaharakisha mchakato huu mara tu baada ya kupokea hiyo barua kutoka Kondoa?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Swali zuri, wananchi wa Kondoa mchagueni tena mbunge wenu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sannda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kama anavyosema Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kweli amekuwa akifuatilia Kuhakikisha kwamba majengo yale yanatumiwa kwa ajili ya VETA. Naomba nimhakikishie kwamba kwa sababu serikali ina azma na imedhamiria kujenga VETA kila wilaya na kila mkoa, sisi tukikuta kwamba kuna majengo ambayo yamekuwa tayari tunakimbilia, kwa sababu gharama ni ndogo, kwa sababu tunataka tuweze kuwaletea wananchi maendeleo na kupata ile elimu ya ufundi. Kwa hiyo naomba nimhakikishie mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba pindi sisi tutakapopata barua ya kuturuhusu kutumia ile majengo, tutaendelea na utaratibu wa kukarabati ili wananchi wa Kondoa waweze kupata ile huduma. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sisi wizara yetu hatuwezi kukawa kikwazo cha yeye kufanikiwa lengo lake hilo kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo naomba nimshauri wakakae na halmashauri yake watupatie barua, wakinipa kesho, mimi niko tayari hata mwenyewe kwenda kukagua eneo lile ili tuweze kuendelea taratibu zinazofuata.
Asante waheshimiwa, tunaendelea.